Viongozi kutoka jamii ya Ameru wamejitokeza huku wakitaka wadi za Bulapesa na Wabera kugawanywa kutokana na idadi ya juu ya wapiga kura ikilinganishwa na wadi zingine katika kaunti ya Isiolo. Wakiongozwa na Mwenda Thirimbi, viongozi hao wanadai kuwa ni kutokana na ugavi huo ambapo kutakuwa na usawa katika kaunti hii, wakiomba tume ya uratibu wa mipaka na uchaguzi humu nchini kuangazia swala hilo.
Number one, democracy is a matter where each vote is equal to the other one. Now, Isiolo North, we have 8 wards. Those 8 wards mark these statistics. Wabera ward has 11,947 registered votes. Bulapesa has 12,530 registered votes. That total is nearly 25,000 registered votes. Now the other ones, Chari has 4,322. Cherep has 7,285. Ngaremara has 4,521. Burat has 10,995. Oldonyiro has 4,653. Total is 56. 56. But you hear two ones have more than 25,000, which is nearly 45% of the votes. So that is not democracy.
Usemi wake umeungwa mkono na viongozi wengine kutoka jamii hiyo.
Mimi wacha niseme Bulapesa ward, hasa tukiangalia population ya watu wa Bulapesa ni kubwa sana, na zile pesa tunapewa ni kidogo ambazo haziwezi zikaikimu maendeleo ya Bulapesa. Kwa hivyo sisi tungiomba kwa heshima kubwa Bulapesa ikatanishwe mara mbili ili tuweze kupata haki katika ward hii ya Bulapesa, kwa sababu tumeona ya kwamba kutoka pande ya juu ya kambi ya juu mpaka chini wale watu wako ndani pale ni wengi ikilinganishwa na wandi zingine za Isiolo County. Kuna kaunti zingine ziko na watu hata less than 5000, lakini Bulapesa tuko wengi, na tunaomba kwa unyenyekevu iweze kusplitiwa mara mbili ili tuweze maendeleo iweze na uongozi iweze kukuja karibu na mwananchi.
Na tutastiki tukisema Wabera Hondi ni mbiga. Huko Chari kuna katwa ni watu wa milioni 4, 4000. Mbona kuna katwa? Na hapa sisi 9 hakuna mtu anakata. Tunatetea haki yetu. IEBC iangalie maneno na ikatwa mara mbili. Sisi hatutaki kukaa tukinyanyaswa na watu. Kiambi atafanya sisi tunyanyaswa tena, na tumeerebuka, tutampeleka vile tunataka. Yes, hata yeye ni mtu mmoja, lakini kura zetu ni na ndio imemuweka Wabera.
Amewataka viongozi hao kuandikia barua tume ya IEBC wakieleza malalamishi yao kuhusu swala hilo.
I wanted to ask the Apex Group, they go and write a memorandum to the Electoral Commission to tell them to review the two wards, split them, so that they look like the other ones in terms of capacity. Have you heard that? Yes. That memorandum must be done so that Wabera is split and the Bulapesa is split.
Kadhalika ametoa wito kwa jamii hiyo kuiga mfano wa jamii zingine katika uchaguzi na kusimamisha mtu mmoja kinyume na vile imekuwa hapo awali, huku hii ikiwapa mwanya baadhi ya watu kutoka jamii nyingine kushinda katika maeneo ambayo idadi kubwa ni jamii ya Wameru.
Number two, when we are on votes, I want to tell them, the Merus, to be like the other communities. The other community, in every elected post, they have only one candidate. But the Merus, in a ward like Bulapesa, they have 11 candidates. In Wabera, they have 9 candidates. That makes it ridiculous. So the Merus in Bulapesa, last election, they had 74% of the votes, but they didn't get the MCA. Another one sneaked through. So please, you Merus, talk of a way where you will be organized.
Because we are told some of us are paid to come and spoil the votes. Please, please, Merus, wake up. Because Isiolo is going to be the capital of Kenya, and we don't want to be the Maasais who owns Nairobi and they were thrown out because of lack of proper planning. Now,
Viongozi hao walikuwa wakizungumza mjini Isiolo.